Dhamira yetu ni kuendelea kupanua wigo wa soko letu nchi nzima na nje ya Tanzania ili kusaidia pia kuingiza fedha za kigeni katika mzunguko wa uchumi wa Tanzania. Kwenye upande wa mapato ya serikali tunakadiriwa kuchangia takriban shilingi bilioni 20 kwa mwaka kama kodi mbalimbali tofauti ambazo tunachangia kusaidia jitihada za serikali katika kutoa huduma za jamii. Tumekuwa tukizalisha bidhaa zetu kwa kuzingatia viwango vya ubora na ushindani wa soko, tukiwa na lengo la kuitangaza Shinyanga na Tanzania kwa ujumla kupitia bidhaa zilizoongezwa thamani hapa nchini.
Azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunavutia wawekezaji wazawa, lakini wawekezaji wageni. Lengo ni kutengeneza ajira, lakini kukuza uchumi na vile vile kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja. Wote ni mashahidi, ili uweze kuzalisha bia hapa, uweze kuzalisha waini hapa, unahitaji shairi, na hii shairi inalimwa na wakulima. Kwa hiyo vile vile ameenda kuchangia kuhakikisha kabisa anakuza mnyororo wa thamani wa wakulima, na taarifa niliyopewa, wakulima wengi wa shairi wanatoka kanda ya kaskazini, Kilimanjaro na kwingine. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana mwekezaji, na sisi kama serikali tunaendelea kutoa commitment yetu ya kuwaunga mkono wawekezaji wote Tanzania nzima, wale ambao wanaonyesha nia ya dhati ya kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba sasa tunasukuma gurudumu la maendeleo. Nyinyi mnatambua kwamba azma ya serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan na ambayo tayari tumeshatengeneza dira ya 2050, sasa hivi tunataka kuwa na uchumi jumuishi, uchumi shindani, lakini uchumi ambao utahakikisha kwamba unaenda kutatua tatizo la ajira. Kwa hiyo kwa kupitia uwekezaji kama huu ambao ni mkubwa sana kwa hapa Shinyanga, najua kwamba tunaenda kusaidia sana katika kutatua tatizo la ajira la watu ambao wamesoma, lakini wale ambao hawajasoma katika mkoa huu wa Shinyanga, lakini kwa Tanzania nzima. Nirudie tena kukushukuru, lakini kwa niaba ya serikali sisi tunasema tutaendelea kukuunga mkono. Changamoto niliyoipata hapa ni kwamba hawa wawekezaji wetu hawa wa vinywaji wanakutana na changamoto ya upungufu wa chupa kwa ajili ya packaging. Sasa nitoe rai kwa wawekezaji wengine. Tanzania sasa hivi tupo kwenye mpango wa kuhakikisha kwamba kila wilaya tunaanzisha kongani za viwanda. Mheshimiwa Rais ametuagiza tutenge maeneo kwa ajili ya kuanzisha kongani za viwanda kwenye kila wilaya. Kwa hiyo hii ni eneo ambalo ni fursa kwa wawekezaji wengine. Maana taarifa niliyopewa ni kwamba tuna mwekezaji mmoja tu wa kutengeneza chupa ambaye anapatikana Dar es Salaam. Lakini kuna maeneo mengi tumeyatenga kwa ajili ya uwekezaji. Kahama tuna eneo kubwa, lakini nimetoka jana Mara tuna maeneo makubwa tumeyatenga kwa ajili ya uwekezaji. Nitoe wito kwa wawekezaji wengine, fursa ya kuwekeza kwenye viwanda vya kutengeneza chupa ni kubwa sana. Mwekezaji tuliye naye ni mmoja, kwa hiyo hiyo ni monopoly. Tunahitaji kuongeza uwekezaji wa chupa ili tuhakikishe tunawasaidia hawa wazalishaji wa bia na vinywaji mbalimbali ambavyo vinatumia chupa ili wasiweze kukolapsi kwenye biashara zao. Lengo letu sisi kama Wizara ya Ofisi ya Rais Viwanda na Biashara, tunafuatilia uwekezaji. Na tunapofuatilia uwekezaji tunaangalia mambo matatu. Ya kwanza, je, huu uwekezaji una tija? Na ndio kilichotuleta leo hapa. Lakini la pili tunaangalia, je, huu uwekezaji unachochea kutengeneza ajira? Lakini la tatu tunaangalia, je, huu uwekezaji unahusisha mnyororo wa thamani, wakulima ambao wanalima shairi, wakulima ambao wanalima matunda na kadhalika. Lakini la mwisho, je, huu uwekezaji unachangia katika kukuza pato la taifa? Hilo ndio lengo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sasa uwekezaji wa Tanzania unakuwa na tija.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.